Wakati Tanzania ikiadhimisha siku ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, idadi ya watu wazima wanaojitokeza kupata elimu hiyo inatajwa kuwa bado ipo chini. Undani wa taarifa hii anao mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Kadhalika, jamii inatajwa kuwa bado haina mwamko na hamasa kuhusu jambo hilo kutokana na sababu mbalimbali. Hii ni kwa mujibu wa wananchi jijini Dodoma wakati wakizungumza na Taswira ya Habari katika siku hii ya maadhimisho.
Inawezekana kabisa huko mtaani kuna watoto ambao wana umri zaidi ya miaka 8 ambayo inafaa kuandikwa shule ya msingi katika mfumo rasmi, na hawajui kwamba wapi ni mahali sahihi pa wao kupata hiyo elimu. Kumbe hata kama nimeikosa nafasi ya kuingia katika elimu ndani ya mfumo rasmi, bado nina nafasi ya kusoma katika elimu nje ya mfumo rasmi.
Idadi imekuwa chini kwa sababu watu wengi wazima wanaona aibu kujitokeza kusoma kwa sababu hawajaelimishwa. Lakini wanapoendelea kuelimishwa, wanapoendelea kupewa manufaa, wakiona wajasiriamali wenzao huku wanasoma, huku wanaendelea kuzalisha mali, kwa hiyo hiyo itawasaidia katika kuinua uchumi. Ni elimu tu inayohitajika.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kuwa jamii inatambua umuhimu wa elimu hiyo. Mohamed Mokoko ni mkufunzi mkazi msaidizi wa elimu ya watu wazima mkoa wa Dodoma, akiwa katika maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi jijini Dodoma yaliyoadhimishwa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, akabainisha kuwa jamii inapaswa kutambua elimu ya watu wazima ni eneo jingine linaloweza kumwezesha mwananchi kufikia ndoto zake.
Wale watoto tunao pale Taasisi ya Elimu Watu Wazima, jumla kama ulivyoelezwa namba ni 50. Lengo lilikuwa ni wanafunzi 30, lakini sisi tukasajili wanafunzi 50. Kwa jiji la Dodoma tunao wanafunzi ambao ni walimu wanaojiendeleza kwa ngazi ya diploma au tunasema stashahada 78 kwa Dodoma jiji peke yake, lakini kwa Chamwino tunao wanafunzi 19. Na mpaka sasa tunaendelea na usajili kwa wanafunzi na tunatarajia kwa Dodoma jiji tukawa na wanafunzi 88, Kondoa tukawa na wanafunzi 89, Kondoa DC na Kondoa DC tunategemea kuwa na wanafunzi 32. Kwa hiyo hizo huduma zote au hizo program zote zinatolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Lakini pia labda niwajulishe wananchi kwamba Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukafika na ukafikia malengo yako ya kielimu. Unajua huko mtaani kuna watu wanakatishwa tamaa kwamba labda mtu alitoka katika mfumo rasmi anafikiria hakuna maisha tena, hawezi akarudi tena kwenye system ya elimu. Lakini kupitia Taasisi ya Elimu Watu Wazima tunaweza tukakurudisha na ukafanya vizuri na ukaungana na wale ambao uliachana nao huko awali.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekimweri akawaagiza maafisa ya elimu na wadau wengine kuongeza jitihada za kuwafikia wananchi wengi, kwani hadi sasa ni wanafunzi 50 pekee walioandikishwa katika mfumo huo.
Katika lengo la watoto 30 mlifikia watoto 50. Hii ni sawa na asilimia 166. Lengo la mkoa mzima ilikuwa watoto 120. Sasa ni jambo zuri la kujipigia makofi, lakini mimi ninajihoji na nikienda katika takwimu za utoro za walioacha shule kwa sababu mbalimbali, naingia mashaka kidogo, inawezekana lengo lilikuwa la chini. Kwa hiyo kuna haja wakati mwingine malengo haya mkayaangalia vizuri. Mambo haya ya elimu ya watu wazima, ya kuwarudisha watu waliotoka nje ya shule kwa ujauzito na kadhalika, si mambo mepesi kuyafanya kama kuna watu wanaowabeza wenzao. Asije akatokea mtu akakucheka na ukaruhusu akucheke eti umerudi darasani, darasa la watu wazima. Niamini ninachokuambia, mtu huyo anakucheka mara mbili zaidi unapokuwa mtu mzima alafu hujui kusoma, kuandika wala kuhesabu.
Maadhimisho hayo yamekwenda sambamba na kauli mbiu semayo kuboresha mazingira ya kujifunza, kusoma, kuandika na kuhesabu, yanayozingatia ubora, usawa na ujumuishi wa makundi yote. Kutoka hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, jina langu ni Alfred Blahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.